Sehemu ya kwanza, 01. Mwizi, mwizi, mwizi! Mayowe yalisikika, mayowe ambayo yalisambaa kwa kasi ajabu usiku ule, kitendo ambacho kilipelekea wanakijiji waliokuwa wamelala wakaamka ili kumkimbiza mwizi huyo ambayo alionekana kuwa kasi kukimbia kuokoa uhai wake. Mwizi huyo alifanikiwa kuruka vigingi mbalimbali, akakimbilia nje ya kijiji hicho, akatokomea na kuacha wanakijiji kwenye sintofahamu. Wanakijiji hawa wakajilaumu sana. Kila mmoja alikuwa na hamu ya kumkata mwizi ule ili wamwadabishe, lakini jambo hilo likawa limeenda kinyume na malengo yao. Mwizi aliwapotea. Baada mwizi yule kuwapotea, wanakijiji waliamua kurudi majumbani mwao kulala. Kesho yake asubuhi palipopambazuka, mwenyekiti wa kijiji akamtaka mjumbe wake apige mbiu kuitisha mkutano wa dharura. Dhumuni kuu la mkutano huo ni kujadili mustakabali wa matukio hayo ya wizi yaliyokuwa yakitokea mara kwa mara. Wakati mbiu hiyo ya mgambo inalia, upande wa pili alionekana kijana Zabroni akihesabu fedha alizoziiba usiku wa jana. Lakini kabla hajafikia tamati, akasikia sauti ya mama yake akimuita chumbani kwake. Hivyo alisitisha kisha akati wito. "Na mama, nipo hapa." "Una nini mwanangu?" aliuliza mama Zabroni huku akigeuka kwa tabu kumtazama kijana wake. Akakohoa mara tatu mfululizo, kikohozi chepesi. Punde akaendelea kusema, "Zabro mwanangu, mama yako tayari nimeshajihakikishia umauti. Huna sababu ya kuendelea kuiba mali za watu ili kuokoa maisha yangu. Tafadhali nakuomba achana na shughuli hiyo, utakufa kingali kijana mwanangu. Sasa fanya kazi za kilimo ili upate fedha za matumizi ya kawaida, kwani mama yako sio wa leo wala wa kesho. Sikia, mbiu imelia, na hii ni kutokana na tukio lililotokea jana. Najua fika wewe ndo muhusika. Hakuna mwizi mwingine hapa kijijini. Je, unajua kwenye huu mkutano watakuwekea agenda gani? Za mwizi ni 40 Zabroni. Hebu achana na kazi hiyo, haufai babangu," aliongeza kusema mama Zabroni. Maneno hayo aliongea kwa sauti ya chini iliyojaa hofu na simanzi nzito ndani yake, kitendo ambacho kilimpelekea Zabroni kudosha machozi. Lakini yote kwa yote akakubaliana na matakwa ya mama yake ili apate kumridhisha kulingana na hali tete aliyonayo. Kamwe hapendi kumwona mama yake akikereka. "Sawa mama, nimekuelewa," alijibu Zabroni, kisha karudi chumbani kwake kuendelea na zoezi lake la kuhesabu fedha alizoiba usiku wa jana kwenye duka la tajiri kijijini hapo, almaarufu kwa jina Mr. Mashaka. 1.5 milioni, ah, pesa nyingi sana hizi. Mpambanaji haogopi, maskini hachoki. Nitaendelea kuiba mpaka nitimize pesa ya kumsafirisha mama akatibiwa hospitali ya kimataifa, alijisemea Zabroni mara baada ya kupata idadi kamili ya pesa alizoziiba siku hiyo. Furaha isiyo kifani ikawatawala moyoni mwake. Upesi akazikusanya akazihifadhi kwenye mfuko mkubwa wa nailoni, kisha akazifukia kwenye shimo maalum alilokuwa ameshaliandaa. Alipomaliza zoezi hilo, akatoka ndani nje, akakutana na uso kwa uso na baba yake, mzee Mwana Malindi. Mzee huyo alikuwa ameloa umande asubuhi hiyo, huku uso wake ukionyesha kujaa hofu fulani. "Baba, kuna tatizo?" Zabroni akamuuliza baba yake, lakini mzee Mwana Malindi hakujibu. Aliingia ndani moja kwa moja mpaka chumbani kwake, ambapo huko akamtazama mke wake kwa macho ya huruma, akajisonya sambamba na kuketi kando yake. Akashusha pumzi ndefu na kujiuliza, nimemkosea nini Mungu? Mbona matatizo hayakauki? Maisha haya nitaishi mpaka lini? Maswali haya aliyojiuliza mzee Mwana Malindi yaliambatana na machozi mepesi, huku kinywa chake nacho kisikauke kujisonya. Kitendo hicho kikamstua mkewe, mama Zabroni, ambapo aligeuka na kumuuliza mumewe kipi kinachomsibu. "Lo, mke wangu, nahisi kama dunia imenitenga. Kila nalolifanya haliendi sawa kabisa, mpaka muda mwingine najikuta na mkufuru Mungu kwa kunileta duniani," alisema mzee Mwana Malindi. "Una maana gani?" Akiwa na taharuki alihoji kwa mara nyingine mama Zabroni, lakini kabla mumewe hajamjibu, ghafla nje ya nyumba yake ikasikia sauti ya mtu akibasha hodi. "Subiri nikamsikilize kwanza huyu mtu, nakuja sasa hivi," alisema mzee Mwana Malindi, kisha akatii wito. Hofu na oga ulimjaa baada ya kufika nje, kwani alimkuta mzee Fungafunga mdeni wake. "Habari yako bwana Mwana Malindi?" Fungafunga alimsalimu mzee mwenzake. Kwa uoga na hofu mzee huyo akainamisha uso wake chini. Papo hapo swali likamjia kichwani, nitamweleza nini leo? Muda niliomwahidi kulipa pesa zake umewadiwa? Alipokwisha kujiuliza swali hilo, akaitikia salamu ile. "Ni salama tu, yangawa sio sana." "Kwa nini? Bado mkewe hali tete?" "Ndiyo bwana, hata hivyo nafikiria kukopa pesa nyingine kwa mzee Malila ili niweze kumsafirisha kwenda mbali kidogo na hapa. Nimeambiwa kuna mtaalamu mmoja hivi anaweza kunisaidia." "Sawa, lakini yote kwa yote leo nataka pesa yangu na sio ngonjera tena," alisema mzee Fungafunga huku akiwa amekasirika pasipo mfano. Mwanamalindi akastuka kumwona mzee mwenzake akiwa katika hali hiyo. Moyoni akajua siku hiyo mzee Fungafunga amekuja tofauti kabisa. Hivyo akajikuta hajui lipi la kufanya kwa sababu pesa ndani hakuwa nazo, na wala hakujua kwamba usiku wa jana kijana wake kaiba pesa nyingi ambazo anaweza kulipa deni hilo na nyingine zikabaki. "Mzee mwenzangu, bado sijapata pesa yako, nimekuapa, tafadhali njoo kesho basi, uhakika upo. Nipo chini ya miguu yako tafadhali," Alijitetea kwa mara nyingine tena mzee Mwanamalindi, na wala hakuwa mzito kumpigia magoti mzee Fungafunga ili kudhihirisha kile anachokisema. Lakini huyo katwa hakutaka kuelewa propaganda za mzee Mwanamalindi, akacheka kwa salau sambamba na kuchomoa kibiriti ndani ya mfuko wa koti lake, akachomoa na sigara na kuipachika katika kinywa chake. Sikia we masikini, ulikuja kwa mikono miwili kuomba msaada, lakini malipo unasumbua kulipo. Ulinizungusha mara ngapi au hauna nia ya kuilipa? Afyatua njiti akaiwasha sigara yake kisha akaendelea kusema, Mzee Mwanamalindi, hakuna asiyekuwa na matatizo. Sasa basi, nakupa dakika 5 tu unipe pesa zangu, la sivyo nachoma kibanda chako. Akamaliza kwa kicheko cha madaha sambamba na kupuruza moshi wa sigara mara mbili mfululizo. Maneno hayo yalimstua mzee Mwanamalindi kwa hofu, akashusha pumzi ndefu huku akitafakari kipi cha kufanya, sababu pesa hakuwa nazo muda huo. Hali ya mzee Fungafunga alisimama ditede kutaka pesa zake. Nikanaelewa mzee mwenzangu, ngoja nikuletee, alisema mzee Mwanamalindi mara baada ya kuingia ndani, huku akiwa mnyonge mithili ya kifaranga kilichoonyeshewa na mvua. Moyoni mzee huyo alipania kuchukua uamuzi mgumu, kwani aliona dunia limetenga. Aliingia chumbani kwa Zabroni akakata kamba aliyokuwa akitundikia nguo kijana wake, kisha akajinyonga mali na kujiona kama dunia imemtenga. Lakini pia mzee huyo aliona hana mbinu nyingine ya kujinusuru mbele ya mzee Fungafunga, mzee asiye na masihara hata chembe pindi anapodai chake. Muda ulisonga, mzee Fungafunga akimsubiri mzee Mwanamalindi amletee pesa yake. Baada ya kukatika takriban nusu saa, mzee huyo akaingiwa na imani haba moyoni, akadhania kwamba mzee huyo kamtoroka pita mlango wa uani, na hivyo aliamua kuchoma nyumba moto ikiwa ndani yumo mzee Mwanamalindi ambaye tayari marehemu pamoja na mkewe ambaye ni mgonjwa asiyejiweza. Hali hiyo tata ilimpelekea mama huyo kushindwa kupiga mayowe kabisa, na hivyo ajali ya moto ikakatisha uhai wake. Jaso la mtu siku zote haliwi anza kwa kicheko. Mzee Fungafunga alisema maneno hayo kisha akaondoka mahali hapo, huku nyumba akiacha moto ukitambaa kwenye nyumba kwa kasi ya ajabu. Punde baada ya mzee huyo kutokomea, naye kijana Zabroni naye alikuwa njiani akirudi nyumbani baada ya kutoka kijiweni kusikilizia watu wanazungumziaje wizi uliotokea usiku wa ikiwa mwizi ni yeye mwenyewe. Je, Zabroni atakuwa katika hali gani kwa msiba huo? Itaendelea.